Kipande hichi kirefu, tusifike huko. Ofisi makamu wa pili wa rais vitu vihakikishe. Kuna wizara hapa kama wizara ya mawasiliano, mvua imenyesha sasa hivi, iona barabara nchi moja lami, nchi moja ya kidole, nchi moja kiasi chimbuke. Wanadanganya, waseme ukweli, barabara zinajengwa chini ya viwango, barabara mbovu, watu wanakula fedha tu bilioni 1 na milioni 300 kwa kuweka watu wanataka wao. Barabara haiwezekani, wanasema tu barabara itachukua tani 15 wakati ziko tani 8. Hatuwezi kwenda, miundombinu mibovu, mvua tupu. Mimi Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kweli sitaki kuzungumza sana kwa sababu hapa ninafahamu utakuja kuambiwa hivi vile, lakini mimi nasema tena, mimi hapa nishazungumza, tutakutana mbele. Mimi ninachoomba mambo niliyozungumza nije nijibiwe, na yote nafikiri imefahamika, na nchi hii iheshimike, ina rais na makamu wa pili wa rais na mawaziri na wawakilishi majembe kuliko wabunge. Haiwezekani, haiwezekani. Tufike wakati tusimame. Masuala ya muungano tukikuulizeni mtujibu. Leo naibu waziri wa mawasiliano kachemka kwenye masuala ya co-pilot na mengine, anasema ya muungano mimi siwezi, kwanza yaachi wanamu wenyewe, kwani sisi tuko kama nani? Tuko njugu hapa sisi watu. Wizara ijue, wizara makamu wa ofisi makamu wa pili wa rais ijue, ishughulikie. Inabidi leo watu wetu wako tayari kufa huko kwa ajili kwamba itoke mpaka maamuzi itoke muungano, kwa sababu co-pilot. Lazima ndege zile ziwe na co-pilot na pilot mwenyewe ili iweze kwenda. Hapa tutakuja kusema, mtakuja kusema huyu bwana si mwenzetu, lakini mimi mtakapofikiria nitakuwa ndio hivyo hivyo. Na mimi najijua mwakilisha jimbo la Chaani, na muda wangu ukisha, Mwenyezi Mungu akitaka atanirudisha, hajataka najua kuna heri yangu. Lakini nachoomba kwamba wizara hii ikafanye kazi kwenye masuala ya muungano, Zanzibar isidhalilishwe. Mimi ndio maneno yangu ya mwisho na naishi hapo. Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru.